Miaka ya around 2013, 14 mpaka 15 tulikuwa na miradi mingi sana ya kujenga vituo vya usambazaji umeme katika maeneo mbalimbali ya nchi. Na miaka ile nilikuwa natembea sana na waandishi wa habari na waonyesha vituo ambavyo tulikuwa tunavijenga. Mtakumbuka kule Kipawa, Ilala, Mbezi Beach, Makumbusho, kule Arusha, maeneo ya Meru kule Singida, hapa Dodoma, Zuzu na maeneo mengine mengi. Tulijenga vituo vingi sana na tulijenga laini nyingi sana za distribution. Zile kazi tulizofanya miaka ile zilitupa nafuu ya muda fulani. Hicho baada ya kukamilika kwa miradi ile palikuwepo nafuu kubwa sana. Na labda hilo linajibu swali kwamba mbona miaka ya hapa nyuma tulikuwa na ahueni. Lakini kadri miaka inavyokwenda, mahitaji ile ahueni mlioipata haiwezi kuwa ahueni ya kudumu. Kwa hiyo ni lazima kazi nyingine ziendelee tena kwa ajili ya kuendelea kuleta ahueni tunapokwenda mbele. Na mnafahamu tayari kuna miradi mingine inaendelea sasa hivi ya kuimarisha umeme ambayo itatupa tena ahueni. Na niongezee katika jibu hili kwa kusema hivi, kwa kawaida mwezi wa 10 mpaka wa 11 huwa ukichora grafu ya demand ya umeme katika miezi hii, grafu ya demand huwa inapanda juu. Ndio maana nilizungumza hapo kwamba maximum demand sasa hivi nchini ni megawatt 1273, na hiyo demand hiyo imekuwa registered mwezi wa 11. Yaani mwezi huu ndio tumefikia matumizi ya juu ambayo hayajawahi kufikiwa katika historia ya Tanzania. Yamefikiwa mwezi huu mwaka huu. Maana yake ni nini? Matumizi yanavyoongezeka sana, zile system zako za umeme, ile mifumo inakuwa stress, inakuwa pressure kwenye mifumo ile inaongezeka. Kwa hiyo mifumo inabeba umeme mwingi zaidi, na inapobeba umeme mwingi zaidi, waya zinapata moto, uwezekano wa kukatika kwa umeme unakuwa mkubwa zaidi. Ndio maana kama nilivyosema, na nashukuru mlimsikia mkurugenzi mkuu wa TANESCO alielezea vizuri mipango mbalimbali ya kuboresha mifumo hiyo, ya kuendelea kujenga vituo na kuimarisha vituo vilivyopo. Kwa hiyo naomba niseme tatizo ambalo limejitokeza hivi karibuni tatizo la muda, na ni tatizo la muda mfupi, ni tatizo ambalo litakuwa control na halitaendelea kusumbua. Sisemi kwamba umeme hautakaa ukatike kabisa, hapana, lakini angalau sio kwa kiwango kikubwa ambacho kinaleta usumbufu mkubwa. Ameuliza swali la msingi, wizara imetekeleza kwa asilimia ngapi ilani ya Chama cha Mapinduzi? Ndugu Mwaikenda, kwa maelezo ambayo nimeyatoa kwa kirefu sana ya kuelezea ufanisi wa sekta hii tangu uhuru na kukuonyesha kwamba kabla ya uhuru tulikuwa na mtambo mmoja tu unaozalisha umeme na ulikuwa kule Tanga, lakini leo hii tuna mitambo iko nchi nzima. Hatukuwa na wateja rasmi kwa sababu wateja walikuwa ni wale wa shirika la reli na wale wa mashamba ya mkonge. Lakini sasa hivi tunasema Watanzania milioni 47 wana access na umeme tunaozalisha nchini. Hii yote ni mchango katika ilani mbalimbali za Chama cha Mapinduzi. Na pia nataka nikuhakikishie ndugu Mwaikenda ya kwamba tunapozungumza juu ya uchumi wa nchi yetu kukua kwa asilimia fulani kwa miaka zaidi ya 10, uchumi wa nchi yetu umekuwa unakuwa kwa wastani wa asilimia kati ya 6 mpaka 7. Ukuaji huo usingaliwezekana pasipo mchango wa umeme. Kwa hiyo huo wenyewe ni mchango mkubwa sana katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na nataka nikuhakikishie kwamba sekta ya nishati itaendelea kuwa mdau muhimu katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Swali lingine ambalo ndugu Mwaikenda umeliuliza ni hili swala la kukatika kwa umeme na ukasema ni kwa sababu gani umekatika. Nadhani nimetoa maelezo ya kina juu ya kukatika kwa umeme na kukupa matumaini ya kwamba Iko mikakati ya kutosha ya kushughulikia jambo hili na kulirekebisha, lakini pia nitumie pia fursa hii kuwaeleza wanahabari na Watanzania wote watakaopata habari hizi kupitia forum hii ya kwamba kuna hatua zinazoendelea za kuboresha hali ya umeme nchini. Mnafahamu kuna mradi mkubwa ule unaoendelea kujengwa kule Rufiji. Umeme wake utakapopatikana utaimarisha sana hali ya umeme nchini. Rusumo kuna mradi mkubwa unaendelea kutekelezwa na wenyewe utaimarisha hali ya umeme nchini. Lakini tusisahau sasa hivi tunaunganisha nchi yetu kuelekea kaskazini kwenda Kenya, tunaunganisha kuelekea kwenda Zambia, tuna miradi mingine ya usambazaji inaendelea kujengwa nchini, na bila kusahau mradi utakaotoa umeme Rufiji kuurudisha Dar es Salaam, kuupeleka mpaka Mkuranga, kuupeleka mpaka Tanga na kutoa umeme kutoka Chalinze kuuleta mpaka Dodoma. Hizo zote ni juhudi za kuboresha hali ya umeme nchini. Na naomba niwaambie kwamba maboresho ya umeme hayatafika mwisho, ni swala la kuendelea. Mtaendelea kuboresha, mnapoboresha hali ya umeme inaendelea kuwa nzuri zaidi, mnaendelea kuboresha na hali inaendelea kuwa nzuri zaidi. Lakini hatua za uboreshaji zinakuwa za muda unaotofautiana. Kuna hatua za muda mfupi, kuna hatua za muda wa kati na kuna hatua za muda mrefu. Na hatua za muda mfupi sasa hivi ninavyozungumza, kwa taarifa ambayo MD wa TANESCO alikwisha itoa, zinaendelea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tatizo lililopo linaisha ndani ya muda mfupi. Asanteni, nimemaliza awamu hiyo ya maswali.